Ah, babe.
Ah. Kwani ulihama?
Hapana.
Mbona last time tuliingilia huku?
Sini, but mi kuna gate ingine hapa. Mbona hujafika kwa nyumba?
Ah, nilikuwa nakungoja kuna hii. Nakumbuka nilikupromise kiti.
Eh.
Sasa nimeona simu yangu ime crack screen. Nilikuwa nangoja ukuje unichukulie hii namba. Nataka ile kiti nilikupromise.
Nikuchukulie namba?
Umeona wanauza affordable kabisa.
We na wewe nini nakuanga shida yako babe?
Second hand.
Nyumba yako yenyewe umejaza second hand things. Kutoka kwa TV, sufuria, kila kitu ni second hand. Sasa unataka pia hiyo mtindo uko nayo kwako ulete mpaka kwangu. Hiyo ina make sense aje? Ujue siku hizi vitu za second hand ziko na kunguni. Unataka kunibebee kunguni uniletee kwangu, si ndio? Wewe
Unajua unachomea huyu mtu biashara yake.
Si ni sawa, lakini ni ukweli. Kwani watu hawajui?
Mimi si kwangu Kwangu umewahi pata kunguni.
Kunayo. Kuna kunguni huko. Ai, umechukua tu vitu za second hand, umejaza si kitanda, si mattress, si nini, kila kitu ni second hand.
Sasa una shout nini na watu wanapita hapa?
Na si ni ukweli, ni ukweli.
Kwangu kuna kunguni. Unajua naweza kupiga ngoto wewe.
Unanipiga ngoto kwa nini?
Kwangu kuna kunguni.
Juu nimekuambia ukweli tuko na kunguni. Unakasirika nini na ni ukweli? Kwako si kuna kunguni. Sio unataka sasa unitransfer umaskini mpaka kwa nyumba yangu. Wewe uko tu na akili ya umaskini. Surely.
Fanya aje? Hakuna kitu nakununulia.
Ni sawa.
Kitu yoyote yenye nilipromise na kufanyia sifanyi.
Kama ni second hand naye sitaki. Sitaki second hand kwa nyumba yangu.
Mimi naenda home.
Sitaki, ni sawa.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa tajiri.
Ni sawa.
Ni sawa. It's okay.
Nataka tu nijaze tu makunguni kwa nyumba yangu ati juu yako, ati juu ya second hand things.
Wababa ukufa.